Baada ya kukusafirisha mpaka +234 na kurudisha +255 Bongo Tanzania, kuna mengi ambayo yanaendelea kibongo bongo, hasa kwenye upande wa burudani. Naelewa sijui burudani fulani hivi zimekuwa ni nyingi sana, stories zimekuwa ni nyingi kwa mastaa wetu ambao tunawapenda na kuwafuatilia kila siku. Na story kumuhusu Chuga Queen Mimi Mars ambaye amekuwa hakauki midomoni mwa washabiki kipindi hiki, hasa mara baada ya kuonekana na ukaribu mkubwa sana na CEO wa record label ya WCB Wasafi, anafahamika kama Diamond Platnumz. Mara ya kwanza nilikusanua hapa hapa mara baada ya kumuona Mimi Mars kwenye studio za Diamond Platnumz, lakini mara ya pili alionekana kwenye swimming pool akiogelea na alikuwa akirekodi video hizo hapo ni Diamond Platnumz mwenyewe. So maneno yakawa ni mengi sana kwenye mitandao, watu wakazungumza mengi, na hii ilikuwa ni mara baada ya Diamond Platnumz kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungumza kuhusiana na kumkosea timing dada yetu Mimi Mars. Sasa hivi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ameenda Zanzibar kuendelea kusupport kile ambacho anakifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuendelea kupiga kampeni zake, na tayari wako kule Zanzibar wasanii tofauti tofauti, na Diamond ni mmoja wapo na wasanii wengine wengi. Story iko hivi, mara baada ya Diamond Platnumz kuonekana Zanzibar, picha na baadhi ya videos kutoka kwa dada yetu Mimi Mars za safari pia yeye kuelekea Zanzibar zimezua gumzo huko mtandaoni. Hii inakuja mara baada ya kuwepo kwa stories nyingi kwamba hawa watu wawili kwa kipindi hiki hapa wanahusishwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Wengine wamekuwa wakiongea mahusiano ya kikazi. So bado tuko kwenye njia panda kubwa sana kufahamu nini ambacho kinaendelea, lakini safari ya Mimi Mars imeonekana pia na yeye akitoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, amepost kupitia Insta story yake, lakini muda sio mfupi pia ameshare picha akiwa tayari yuko Zanzibar. Location nasoma hivyo, na wengi wamehusisha safari yake hii na Diamond Platnumz kwa kuconnect dot, sababu pia leo ni kuna kasherehe fulani hivi kapati ka kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz, ikiwa leo ni Oktoba 2, ambaye anashare birthday na mtoto wake wa 4 Naseeb Junior. So tukio hili hapa la Diamond Platnumz kusherehekea birthday yake na kuwa Zanzibar kikazi limeunganishwa pia na tukio hili hapa la Mimi Mars kufunga safari na kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar, na watu wengi kuhisi kwamba huenda ameenda kumfuata Diamond Platnumz kule. Mimi na wewe bado tunabaki kwenye sintofahamu kubwa, nitaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi kufahamu nini ambacho kinaendelea baina ya watu hawa wawili. Comment yako ni ipi kwenye hili hapa? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Lakini pia nina mchongo wangu kidogo ambao unaendelea kwenye mitandao, nikasema sio mbaya pia nikauweka hapa pia na wewe uniambie mtazamo wako uko wapi hapa. Inasemekana kwamba dada yetu Nai pamoja na Moni wa Central Zone wamehitilafiana kidogo, na hao walikuwa ni watu ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu kidogo, na wameanza kurushiana vijembe huko kwenye mitandao ya kijamii. Moni akiandika kwake ambayo yanahusishwa kumlenga Nai, na Nai pia akiandika kwake ambayo yana tajwa kumhusu Moni moja kwa moja, kwani amejibu kile ambacho Moni wa Central Zone aliweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kumetumika maneno makali makali kidogo, lakini ndio hiko ambacho kinaendelea, wamekuwa wanarushiana maneno, na Moni pia amekuwa akifanya hivi kwa sababu pia na ujio wa kazi yake mpya unafahamika kama Hatuko Serious, na baadhi ya watu pia wamehusisha kwamba huenda mchongo huu hapa basi ukawa unahusisha na push ya ngoma yao kuweza kufika sehemu fulani. So kuna hizo kurushiana maneno baina ya Moni na Nai wake. Lakini pia kuna story ya Diamond Platnumz na Mimi Mars. Maoni yako ni yapi? Asante kwa Cheza Pesa kuweza kufanikisha huu mchongo uweze kukufikia popote pale unapokuwa. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu @SamMisago, wa kwanza kupata habari zetu. Kuna alama nyekundu pale ya kengele, unaweza kubonyeza, notification inakuja moja kwa moja kwako, na wewe pia hupitwi na kile ambacho tunakiweka. So endelea kutufuatilia.